Kasongo yeye mobali nangae kaso. Ah, ndugu yangu.
Yes,
Bwana asifiwe.
Mzuri sana mchungaji.
Nilikuwa nataka kupita hivi lakini nikasikia Roho ameniongeresha na akaniambia nisijaribu kupita kabla sijakupatia neno.
Sasa mchungaji, niambie.
Ndugu yangu, mimi naitwa Ephantus Kariuki na mimi ni mhubiri wa kanisa la Adam and Eve Evangelical Ministry upande wa Kayole. Na Roho ananionyesha ya kwamba siku ya leo wewe umechaguliwa kati ya wengi ili uweze kupatiwa baraka. Roho ananionyesha ya kwamba mwaka ujao wa 2025 wewe utabarikiwa. Utaacha kukuwa mwendeshaji wa bodaboda na utaingia kuendesha cab. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Roho ananionyesha pia umetengewa zaidi ya baraka bilioni 5 ambazo zitakuja katika maisha yako. Lakini ili uweze kubarikiwa, lazima pia wewe uweze kufanya mambo ambayo yanafurahisha, si ndio hiyo?
Mambo gani?
Kama kubeba watu for free. Like for example, kama ukiona mtu tu anateseka tu hivi, unaenda unambeba for free. Ukienda kwa barabara hivi uona mtu anatembea tu kwa mguu, unambeba for free. Unampatia tu, unambariki ili na wewe uweze kubarikiwa. Peana ili na wewe uweze kupewa hizo baraka.
Ni ukweli maandiko inasema hivyo. Ni kweli.
Ndio hiyo, kama saa hii hata sina fare, hata sina kitu, sina chochote, sina mbele wala nyuma, hata sijakula lunch for the whole day, nimekuwa nikipreach. So unaweza nipea lift tu kidogo, unibebe tu ili baraka zifunguke mwaka ujao.
Ai, wewe, na mbona sikuoni vizuri wewe? Umeanza hii maneno ya Kasongo.
Huh? Ah, ni nakwambia tu ili Roho aweze kukubariki.
Hai.
Uko na baraka tele ambazo zimetengwa.
Mimi hata nilikuwa dhani wewe ndio umekuja kuniletea hizo baraka. Kwani unakuja kuninyanyasa?
Basi ishi hapa tu ukipeleka pikipiki. Hakuna mahali utaenda. Unafungia baraka zako wakati unaona mtumishi anatembea kwa miguu. Hata unaona viatu vyake. Oi, sitagongesha mguu, sitagongesha mguu, lakini ujue hata Kristo aliambia wale ambao walikuwa wanaeneza Injili, pale ambapo mtagongesha mguu, nitagongesha mguu. Wacha tu nikuache.
Unajua wewe maneno yako si wewe sikuoni vizuri wewe.
Kwenda wewe hata utaachwa na bibi yako.
Wewe enda huko wewe umeanza utapeli kama Kasongo wewe.
Acha wewe.
Enda.
Nini? Bure.